Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanajua tuliweka gig zangu hizo hapo mpaka saizi zina impression karibia ngapi? Hapa ina 16, hapa 23. Yenye 16 ina one click. Kwa hiyo hii hapa ambayo ya kwanza tulianza nayo ambayo tunasema tuna produce a 3D custom logo animation that tells your story. Na lakini kwa muda ule nilikuwa sijaangalia kitu kimoja, nilikuwa sijaangalia hapa juu ambako kwenye message. Kwa hiyo nilipokuja kuangalia kwenye message nikakuta nina message kibao, yani nilipata message nyingi sana. Haya, hebu tuangalie hizi message zetu. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nimekifanya ni hivi, kuna watu watatu hapa ambao wameni message na ndo nilikuwa napiga nao story. Ila hizi message zote nilizokuwa zifanya nilikuwa natumia ChatGPT kuongea nao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kama mimi ni client, kama mimi ni nani, kwa hiyo nitaandika client afu naandika kitu ambacho client ameniambia. Kwa hiyo ChatGPT inanionyesha jinsi gani ninachotakiwa kufanya nini kujibu. Kwa hiyo kama client kasema hello, thanks, I'm reaching out, my move free, share opportunity na wewe. ChatGPT ananipa maelezo haya. Okay, mimi nafanya kazi hivi na hivi mengi, umeona? Umeona? Lakini mbele anaongeza hiyo conversation na majibu yake yeye mwenyewe. Kizuri ambacho tulikuwa tunakitaka ni hiki. Kwa ukiona kama hili ni refu, unaweza ukapunguza ukamwambia shorten it and then you are good to go. Sasa kitu kikubwa kuliko vyote ambao unatakiwa kuvifanya na muelewe ni hivi. Hawa watu wote ambao nimechat nao usiku, manake ilikuwa ni usiku mpaka nimelala kama saa 11 hivi. Hawa wengi ni matapeli. Hawa wengi ni matapeli na hiko ndo kikubwa ambacho unatakiwa wewe mwenyewe ukijue. Ukiangalia conversation zetu zilienda vizuri, lakini ukija hapa umeona hii sentence imesema we currently need workers from, sawa, huyo ndiye mtu wa kwanza ambao ni Girish. Kingine kitakwambia huyu ni tapeli ni upi. Ukiangalia huku tokea lini amekuwa Fiverr? Julai 2023. Julai maana yake ni mwezi August. Kwa hiyo juzi hii account ni mpya. And then ukiangalia haina picha. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba huyu mtu sio. Kwa hiyo utakuja kugundua mara nyingi wanakuwa hawana picha. Ukiona hivi nimetengeneza solution moja nitaiweka hapo chini. Hiyo ni prompt ambayo unatakiwa kuitumia. Sawa. Kwa hiyo unakuta anakuja kuongea na wewe kama mtu wa biashara, lakini at the end of the day anaweza kuja kukupanga huko mbeleni ikawa shida. Kwa hiyo alikuwa ni watatu, alivyoona mimi naongea na wale akaja. Kwa alivyokuja mimi nikamtengenezea prompt hii hapa kwamba nashukuru sana kuongea na wewe, lakini ili tuweze kuongea click my order first ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo ukija, kwa nini wajua matapeli ni hivi? Unakuta zinafanana hizi nani zao. Umeona? Zinafanana. Na ukiangalia kuna sehemu zinaenda zinafanana. Hii hapa nilizungumzia ilikuwa ni hii, where is it? Kuna sehemu alikuwa anasema sisi tunatoa kazi, sijui, yes, hii hapa we are currently working, afu prompt yenye the same 300 mpaka 500, and then ukija huku unakuja kugundua ni wenyewe greeting na promote watu sijui nini na nini, tunahitaji watu professional sijui nini na nini. Kwa ni hapa hawana issue, ni mapimbi. Umeona? Wanapoteza muda wako, mtakuwa mna chat sijui nini. Umeona? Hawa ni wapimbi sana, wanakuharibu muda wako. Kwa hiyo ukiangalia hawana picha, and then ya pili muda. Ukiangalia, usiangalie nchi, angalia muda. Nchi maana yake wanatumia VPN, kwa hiyo nchi huwezi kujua muda wa hiyo Fiverr imesajiliwa lini, huyo August. Kwa hiyo na hii nyingine nayo ilikuwa ni August, umeona? Kwa wote matapeli. Majina yao yenyewe ya kizushizushi. Huyu nilivyoona tu huyu jamaa ametokea India nikawa na suspicious kwamba Wahindi wao ndo wanaombaga kazi. Yeye wao ndo masela, inakuwaje huyu ananiomba kazi mimi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo baadaye nikaja kugundua wanatumia VPN, huyu anatoka Switzerland, huyu mwingine anatokea Spain. Ila kama ukihitaji kuangalia gigs zako na impression, utakuja hapo kwenye my business and then orders au gigs au profile au earnings au Fiverr Workspace. Kwa hiyo utaingia kwenye gigs, kwa itafunguka itaonekana kama hivi.
Lakini kitu kizuri kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuweka kazi zao kwa muda mrefu sana lakini wasipate nini? Wasipate hizi impression. Impression ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo guys, you have to be very careful. Hawa majamaa ni matapeli na asikuombe mtu hela. Hii anaweza kukupanga baadaye kukwambia, unajua hebu tuma sijui dola 50 kwa ajili ya fee sijui nini. Don't do that. Wewe upo huku kwa ajili ya kutafuta hela au upo huku kwa ajili ya kumpa mtu hela. Kwa kikubwa zaidi ni hiko, nilikuwa nataka nionyeshe hizi conversations zilivyo na jinsi nilivyo handle hizi conversation. Wengi nilivyoona tu ni matapeli nikawapiga hii kwamba wewe kama kweli unahitaji huduma yangu, click gig yangu, nenda pale kwenye sehemu ya huduma, click uiorder, afu then tutakuja kuongea. So unakuja kuongea na mimi hata hujaoda, sawa eh? Hujaoda. Ila kilichotokea kingine ni kwamba ukiangalia hapa inbox response time nilichelewa kujibu. Kwa hiyo nilikuwepo online lakini sikujibu. Kwa hiyo response time yangu inaonekana kama 1 hour, kitu ambacho sio kizuri sana. Sawa eh? Lakini at the end of the day, kwa wageni wote wapya hivi vitu mtakutana navyo. Sawa? Na tena hapa umeongezeka sio wengine unaona. Hi, it's wonderful. Hii nilituma mimi. Hizi nilituma mimi. Kwa hiyo you have to know this. Kwa hiyo nimeiweka kwa ajili ya watu wote ambao wageni. Yaani ukiona mtu amekutext hajaweka order, ongea naye lakini angalia tu. Akikwambia tu uko na kazi, sijui kuna watu tunahitaji 10 sijui nini, achana naye. Huyo ni mpuzi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii prompt, nitaiweka hapo chini, au unaweza ukawaambia ChatGPT ya kutengenezee response kama hiyo kwamba lazima uorder kwanza afu then maongezi mengine hayo. Lakini tunashukuru Mungu impression zimekuwepo kama hizi huko, na impression maana yake ni mtu wote anaona, sio lazima wao matapeli. Matapeli wao wameshatengeneza, kuna vidude vyao fulani hivi. Kuna vidude vyao fulani hivi ambavyo akaunti yote mpya ikiwepo tu wao wanajua. Sawa, na wanatengeneza nao akaunti zao za kijinga jinga ambazo hazina picha, hazina nini, hazina nini. Kwa nimeonyesheni hivyo vitu na mjue kabisa, acheni muepuke. Kama utaendelea na nini, usitoe pesa yoyote. Na akikwambia eti tufanye kazi nje, usiende, mwambie malipo na nini aweze kufanya hapo hapo. Huyu mimi alinitumia hadi document. Iko wapi? Document kwamba oh, hii hapa ni document kwamba oh, ifungue, sijui angalia, hata sina haja ya kufungua kwa sababu najua nitapeli, kwa hamna kitu. Angeoda, hajaoda kitu afu ananiambia nifungue document, which is stupid. Okay guys, thank you very much na have a nice day. Hii ndio jinsi namna kwa mambo matapeli na achana nao. Ukiona unaona ameku nini, mpe kitu hii, mpe dozi. Ukimpa hii dozi atakimbia. Thank you.